Karibu sana KingoFarm. Leo hii nimeleta hili somo kwenu, hasa watumiaji wa tiba za asili kupitia hapa KingoFarm. Sisi KingoFarm tumekuwa ni miongoni mwa chaneli ambayo inakuletea tiba bora sana za asili hapa nchini. Sasa kuna namna ambayo mtu anaweza akatumia tiba za asili na asipate matokeo, wakati mwingine anaweza akatumia tiba za asili hizo hizo na akapata matokeo. Yaani hawa ni wafugaji wawili. Kuna mfugaji A ambaye ametumia tiba ya asili hiyo hiyo hajapata matokeo, lakini kuna mfugaji B ametumia tiba hiyo hiyo na amepata matokeo. Sasa tuangalie ni vitu gani ambavyo ni muhimu sana inatakiwa uvizingatie ili tiba za asili ziweze kutoa matokeo, ili uweze kupata matokeo yale ambayo unayahitaji. Na kwenye hii video nitaainisha miongoni ambamo nimeona binafsi makosa mengi sana yamekuwa yakifanyika na wafugaji ambao wanakuwa wanatumia hizi tiba za asili na kuwafanya wasipate matokeo sahihi au wasipate matokeo kwa wakati. Kuna wale wafugaji ambao wanaanza kufuga, lakini kuna wafugaji ambao wapo katika misukosuko ya kupata hasara mara kwa mara. Yaani ni wewe mfugaji lakini hakuna kitu ambacho unakipata kutoka kwenye ufugaji. Nipende tu kukuambia kwamba elimu ya ufugaji ni kitu muhimu sana kuliko mtaji ambao unao. Unajua kuna wafugaji wengi sana ambao mimi nimekutana nao wanaamini kabisa mtaji ambao wanao ndio kila kitu, lakini ni wafugaji ambao wanapata hasara sana, wanaandamwa sana na magonjwa. Tatizo ni elimu ya kutosha. Je, unakuwa na elimu ya kutosha juu ya ufugaji? Sasa sisi KingoFarm ili kusaidia na kulinda mitaji ya watu, lakini pia kuleta hali ya watu kupenda ufugaji. Manake mtu kama anapata hasara hawezi akapenda ufugaji. Kwa hiyo tuliguswa na hichi kitu, ndio maana tumekuja mbele yako hapa na hivi vitabu vitatu. Moja, tuna hiki kitabu cha tiba za asili ambacho kina tiba za asili zote za magonjwa yote ambayo unayajua wewe, yale magonjwa ambayo tunaamini kwamba hayatibiki na yale ambayo yanatibika, yote yapo humu. Kuna kinga za magonjwa vile vile, pia humu ndani kuna tiba lishe, naweza nikasema vitu kama vile booster za kuwafanya kuku wakue ndani ya muda mfupi, zipo kwenye hichi kitabu. Pia tuna hiki kitabu cha safari ya ufugaji. Hichi kitabu bwana kitakusaidia sana wewe mfugaji kuweza kupata maarifa ya namna ya kufuga kuku kwa wale wafugaji wa kuku wa kienyeji na kuku chotara. Lakini pia hichi kitabu bwana kina kanuni bora kabisa za kuchanganya chakula. Kuku wako kama wanasumbua kutaga, tumia kanuni ambazo zipo kwenye hichi kitabu, watataga kwa wakati. Kuku wako kama hawakui vizuri, tumia kanuni ambayo ipo humu, watakuwa kwa wakati. Na kitu kizuri ni kwamba kinapunguza budget. Yaani kama mfuko unanunua dukani kwa mfano 90,000, humu unaweza ukatengeneza kwa 45,000. Kwa hiyo kinapunguza gharama za ufugaji kwa zaidi ya 50%. Hatujawasahau wafugaji wa broiler, tunacho hichi kitabu cha ufugaji wa broiler. Uzuri wa hivi vitabu vyetu vyote tumevifanyia research, tumevifanyia uchunguzi. Yani tumefuga kuku tukaelewa kitu gani kinafaa kwa ajili ya kuku, ndio maana tumeviandika humu. Kwa hiyo vipo tofauti kabisa na vitabu vya kawaida ambavyo mmevizoea. Kwa hiyo hichi kitabu vitakusaidia sana. Yani ukipata hivi vitabu vitakusaidia sana. Hivi vitabu, kila kitabu kimoja kinauzwa shilingi 10,000, na mfumo ambao tunatumia sisi, tunatumia mfumo wa soft copy. Tutakutumia kwenye email au tutakutumia kwenye WhatsApp PDF. Yani muda huo ukilipa tu hapo hapo unatumia kitabu chako, unakaa nacho mwenyewe, sio waze tena kusubiri sijui kiagizwe kitoke wapi, sijui kifanye nini. Hapana, kitabu unatumiwa muda huo huo. Sasa kwa haraka kabisa nikutajie kwa undani kabisa vitu muhimu vya kuzingatia pale ambapo unatumia tiba za asili ili uweze kupata matokeo. Kwanza kabisa ni aina ya ugonjwa, ugonjwa ambao unautibu, unatibu ugonjwa upi? Hicho ndio kitu cha msingi kabisa. Manake moja ya changamoto kubwa ambayo wafugaji wengi wanayo ni kuweza kujua ugonjwa sahihi wa kuku, na hiyo inatokana na nini? Inatokana na kwamba magonjwa mengi ya kuku sisi tunaangalia dalili zake kupitia rangi ya vinyesi, labda uchangamfu wa kuku na mambo mengine. Sasa unaweza muda mwingine ukahisi kuku wako wana typhoid, kumbe sio typhoid, labda ni nini? Ni gumboro, kwa sababu dalili zake zinafanana, wote wanatoa miharo ambayo ni nyeupe. Kwa hiyo kama umejikita zaidi na typhoid, ukawa unatibu kuku wako typhoid, unajua kabisa unatibu typhoid, kumbe ugonjwa ambao wanao sio typhoid, wanaumwa gumboro. Kwa hiyo utapoteza muda.
Kuku wako utakuta hawaponi kwa muda mrefu, sababu ni hiyo hapo. Kwa hiyo inapaswa kuwa makini sana kugundua ni ugonjwa gani kuku wako wanatibu na dawa gani inatakiwa uwapatie. Lakini kwa hiyo hapa ni jambo la muhimu, inatakiwa uwe na uzoefu wa kutosha wa kuweza kugundua magonjwa sahihi, na kama huna uzoefu wa kutosha, basi unahitaji uwe na daktari wa mifugo au mzoefu wa mifugo. Kwa mfano, unaweza ukawa na sisi KingoFarm ukajiunga na kundi letu. Ukijiunga na kundi letu, sisi tukiangalia tu hali ya kuku wako na kinyesi, tunajua ugonjwa sahihi ambao kuku wako inatakiwa afanye nini, atibiwe. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi kabisa, usije ukaja kumpa kuku tiba ambayo sio sahihi kwa muda mrefu, utapoteza muda wako, lakini pia wakati ambao ilitakiwa kuku akue awe na afya njema, anakuwa anaugua, hivyo hawezi akapata uzito ambao unastahili. Tunao watu wengi kwenye kundi ambao wanafanya hivyo. Kujiunga na kundi letu ni shilingi 5,000 kwa muda wa miezi 2. Lakini pia jambo jingine muhimu na la kuzingatia sana unapokuwa unatumia tiba za asili ni muda wa kutengeneza dawa. Muda gani unatengeneza dawa? Kuna baadhi ya dawa inatakiwa utengeneze kila siku. Kwa sababu kama utailaza siku 2-3, ile dawa huwaga inapoteza ubora wake na inaharibika, na muda mwingine kuna baadhi ya dawa inabadilika inakuwa sumu. Kama ikikaa muda mrefu inaweza ikafanya reaction na vitu vingine na hivyo ikatengeneza sumu. Kwa hiyo jambo la msingi kabisa inatakiwa dawa kama ni ya kutengenezwa asubuhi itengenezwe asubuhi, kama ni ya kutumika masaa 8 basi inatakiwa itumike masaa 8, hata kama itabaki basi imwagwe. Kuna baadhi ya dawa pia uhifadhi. Kuna nyingine kwa mfano unaweza ukatengeneza lakini ukahifadhi kwenye friji vizuri kabisa na ikakaa hizo siku, lakini sio kila dawa inahifadhika kwenye friji. Kwa hiyo ni jambo la muhimu sana kulifahamu pale ambapo unakuwa unatumia tiba za asili. Kuna dawa nyingine inatakiwa utengeneze ikae kwa muda fulani kwenye maji, labda kwa mfano wale ambao wanatumiaga hamila, inatakiwa hamila ikae kwa masaa yasiyopungua 4 kwenye maji ndipo uje uitumie. Sasa unakutana na mfugaji ambaye anachanganya muda huo na anawapa kuku wake muda huo huo, inakuwa ni vigumu sana kuweza kupata matokeo. Shida ni moja, ni kwamba wafugaji wengi ambao mpo KingoFarm, unasikiliza video nusu, unaacha, usikilize mpaka mwisho, wakati kule mwishoni ndo kuna maelezo sahihi kabisa ya kuweza kutumia hicho kitu. Kwa hiyo mwisho wa siku utakuta unapigia simu unalalamika kwamba mimi hii tiba nimetumia muda mrefu haijafanya kazi. Sikiliza video mpaka mwisho uweze kuelewa, ndipo ukatumie hiyo tiba. Ukisikiliza nusu ni kama vile utakuwa au mwingine anasoma tu juu juu basi amemaliza. Hilo jambo linaweza likawa linakusumbua. Kwa jambo jingine ni kwamba inatakiwa uweke vipimo sahihi, uweke vipimo sahihi. Tena hapa mimi ninakazia. Leo hii video bwana, naongea na wale ambao wanafuatilia vizuri kabisa KingoFarm. Unakuta kuna mfugaji ambaye unamtajia kipimo hivi, afya anakigeuza. Yani unaweza ukamwambia labda tumia vitunguu saumu viwili, yeye anaweka kimoja kwa sababu ya kukwepa gharama. Au muda mwingine anazidisha. Mwingine unakuta anakuambia mbona hiyo ni kidogo. Yani vile vipimo sisi tumeweka kwa usahihi kutokana na ugonjwa ambao unakuwa unautibia. Kwa hiyo ni muhimu sana kutumia vipimo sahihi, vipimo ambavyo unakuwa umeandikwa. Kwa wale walio na kitabu cha tiba za asili, mle tumeweka vipimo sahihi kabisa. Kwa hiyo tumia vile vipimo kama vilivyo. Tukikwambia labda tangawizi 2 changanya kwenye maji lita 10, basi fanya hivyo. Jambo jingine ni idadi ya siku za kuwapa. Kwa kawaida dawa za kawaida zina siku zake za kuwapatia. Kuna dawa unawapa siku moja tu, kuna dawa unawapa siku 2, kuna dawa unawapa kati ya siku 3 mpaka siku 5. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia dawa yako ambao tiba yako ambao unaitumia kwa kuku wako inatakiwa uwape siku ngapi. Na kitu kingine ni kuangalia hali ambayo wapo nayo kwenye homa. Kwa mfano kuna mafua ya kupiga chafya, kuna mafua ya kukoroma, kuna mafua kuku wanakuwa wamevimba hadi macho. Kwa hiyo sio kwamba kila tiba ya mafua itatibu kila ugonjwa. Kuna magonjwa Hayo yanakuwa yana hatua tofauti tofauti. Kuna hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo inategemeana na kuku wako wapo katika hatua gani, kuna tiba yake sahihi ambayo kama utawapatia watapona. Kwa hiyo usije ukaenda sehemu ukaona tu mtu anasema tiba ya mafua, tibu jinsi ya kutibu mafua ya kuku, ukachukua ile tiba ukaenda ukatumia na ukakuta kuku wako hawaponi. Shida ni kwamba je, wamefika katika hatua gani? Au kuna baadhi ya tiba zinatumika kama kinga tu za kuwakinga kuku wako na ugonjwa fulani. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Ukizingatia haya mambo, leo hii nimekuletea hapa mambo manne ambayo utayazingatia, basi tiba ambazo unazitumia zitakuwa zinafanya kazi vizuri kabisa. Nadhani tukutane kwenye video nyingine ambayo tutakuwa tunatoa elimu ya.